Harakati za Bongo.
Kwa jina naitwa Dr. Frank Jacobo, ni mganga mkuu wa mkoa wa Morogoro. Siku ya leo tarehe 6 mwezi wa 10 katika mkoa wetu wa Morogoro tunazindua kampeni za Furaha Yangu. Kampeni ya Furaha Yangu ni kampeni ambayo inafanyika Tanzania nzima na rasmi ilizinduliwa na Waziri Mkuu tarehe 19 mwezi wa 6, na madhumuni ama dhumuni kuu la kampeni hii ni kuhakikisha kwamba tunafikia watu wote ambao wanatakiwa kupima virusi vya ukimwi. Kama tunavyofahamu, malengo ya taifa ni kuhakikisha kwamba 90% ya wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi wanatambuliwa. Kwa upande wa mkoa wa Morogoro tayari tumeweza kuwatambua 65%. Kwa maana hiyo tuna upungufu wa 25% au 35 ili kufikia 100%. Kwa hiyo shughuli yetu hii ya leo ni kwa ajili ya uzinduzi wa Furaha Yangu, ambapo tutahamasisha watu kuja kupima virusi vya ukimwi katika vituo vyetu vya kutolea huduma, lakini pia tutakuwa tunatoa huduma hizi kwa njia mbalimbali, njia za huduma ya mkoba, lakini pia tutaenda hata katika maeneo ambako tunaweza kuwapata watu wengi zaidi wenye maambukizi, hususani wale ambao wanatumia dawa za kulevya, wanaojidunga, lakini wakina mama ambao wanafanya biashara ya ngono, lakini pia kuwapima wale watu ambao tayari ndugu zao wana maambukizi. Kwa mfano mwanaume ambaye mwenye maambukizi, basi tumtafute mke wake ili tuangalie, kwa sababu yeye anaweza kuwa pia na uwezekano mkubwa wa kuwa na maambukizi. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba wale wote wenye maambukizi basi tunawafikia ili kuhakikisha kwamba wanapata huduma sasa zile za kupata dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi.
Sawa, zoezi la upimaji kidogo limekuwa ni jambo zito kwa wananchi wengi, sio taratibu ambao wengi itakuwa rahisi kuja kupima. Mnatumia ushawishi gani ili waweze kujitokeza kwa wingi kwenye hili swala?
Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba hizi huduma zinapatikana kila sehemu. Lakini kama unavyofahamu kwamba kwa mfano mama mjamzito akishapata ujauzito, pamoja na kwamba anaenda kliniki kwa ajili ya kuangalia hali ya ujauzito, tumekuwa tukihakikisha kwamba hawa wakina mama wanapima katika hizi kliniki ili kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kwa sababu tunafahamu kabisa mama anapokuwa ametumia dawa vizuri wakati wa ujauzito, basi uwezekano wa kumwambukiza mtoto unakuwa ni mdogo. Lakini pia hata anapokuwa amejifungua, mtoto anapokuwa hana maambukizi, anapewa utaratibu wa namna ya kumtunza yule mtoto, hususan katika ishu ya kunyonyesha, ili asiweze kumwambukiza mtoto aliyemzaa. Lakini kampeni kama hizi ni moja ya vishawishi vya kuweza kusaidia watu wengi waweze kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia utoaji wa dawa ni moja ya kishawishi kikubwa, kwa sababu tunaona kwamba wale wanaotumia dawa wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi wamekuwa na maambukizi kwa kipindi kirefu. Kuna watu wengine wana miaka 10, miaka 15 wakiwa na maambukizi, lakini kwa sababu wamekuwa wanakunywa dawa kwa kufuata maelekezo, basi hawaugui magonjwa ya nyemelezi, na wengine wanakufa kwa magonjwa mengine na wala sio ukimwi.
Nimesikia magonjwa mengi hapa yanapimwa ikiwemo tezi dume, umesema sukari na mengineyo. Baada ya kugundulika mtu ana matatizo haya, kuna msaada gani ambao anaweza kuupata?
Kama tulivyosema kwamba hapa tunapima afya, na dhumuni la kupima afya ni kujigundua mapema kama una tatizo ama la. Wale ambao wanapatikana na matatizo, wengine wanapata matibabu hapa hapa, lakini kama matibabu yatahitaji kwenda hospitali, basi tunawaunganisha na vituo vyetu vya kutolea huduma ili waweze kupata huduma zaidi.
Dada, habari?
Nzuri tu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sizia.
Wewe shughuli yako hapa ni nini?
Mimi hapa shughuli yangu ni kwamba natoa elimu baada ya kupima mteja wangu, yule ambaye ataonekana ana maambukizi atakuja kupata hapa elimu ya dawa kuhusiana na hizi dawa za ARV. Ataanzishiwa dawa pia, kwa sababu sasa hivi huduma ni kupima na kuanza dawa.
Kwa hiyo hapa uwanjani wanapima na mimi hapa wanaanza dawa. Kwa hiyo natoa elimu kuhusiana na dawa za ARV na kuwaanzishia pia. Hatutaki sasa hivi mteja apotee, akishapima apate huduma.
Na kuna gharama yoyote ya kupata huduma hii?
Huduma hii haina gharama, huduma hii inatolewa bure. Kama vile ilivyo siku zote katika mahospitali yetu, huduma hizi ni bure na hapa ni bure.
Mpaka sasa hivi kuna wateja wangapi ambao mmewapata?
Jana tulipata wawili na leo tena tumeshapata mmoja na wote wameshaanza dawa.
Asante sana.
Haya, asante.
Afya yangu.
Lakini we ni mtu mzima, nyumbani una watoto, una wajukuu, una baba, mbona hujaongozana nao pia kuja kupima?
Ewe ndugu yangu unayepita njia, basi ukifika maeneo haya usijiulize kunani hapa.
Nimekuja peke yangu.
Hapa kuna uzinduzi wa shughuli ya Furaha Yangu.
Sijaongoza nao, inabidi nikitoka hapa sasa nikawaambia na wao waje wapime.
Vipi, umeshapata majibu yako?
Fika hapa ili uweze kutambua afya yako.
Majibu bado nimeambia nisubiri kidogo.
Afya yako ni muhimu kuitambua.
Vipi, hauna pressure yoyote?
Fika upime virusi vya ukimwi.
Sina, najiamini.
Fika upime.
Stumai Ali. Wewe ndio ubebwe na ndugu ukapimwe, inakuwa haipendezi.
Na hongera kwa maamuzi uliochukua.
Haya, asante.
Hayupo.
Sasa wewe ukipima alafu mwenzio hajapima inakuwaje?
Mi niko mwenyewe. Niko mwenyewe ndio maana nimeona nije nipime mwenyewe.
Hauko kwenye mahusiano kabisa?
Kwenye mahusiano nipo ila sasa ndo maana si unajua kama uko peke.
Au jamaa kakutuma kwamba nenda wewe bana, ukiwa fresh wewe na mimi nitakuwa fresh.
Hawezi. Hapana. Mimi mwenyewe tu nimeamua.
Unaweza kumwambia nini kijana ambaye anakimbia kimbia kuja kupima?
Mimi nasemaje apime, maana ni vizuri ukijua afya yako unakuwa salama na unachukua kama hauna unachukua tahadhari bado mapema.
Pressure ya kuchukua majibu?
Mimi sina pressure yoyote. Ndio. Haya.
Nataka uniambie takwimu ikoje, unaonaje mwitikio wa watu kuja kujua afya zao?
Kwa kweli mimi binafsi nimefurahi, wanaitikia wito. Wanaitikia wito kuanzia jana tuko hapa na wingi wa watu upo, ni leo ndio zaidi wameitikia, na wanaume ni wengi zaidi toka nimeanza kupima. Naona kwamba wanaume nao
Na wengi wanakuja na wapenzi wao au wanakuja wenyewe?
wengi wamekuja wenyewe bila wapenzi wao, ila tumewashauri waliokuwa na wapenzi wao, waliokuwa na wake zao, kamchukue mwenzi wako naye aje apime.
Kuna faida yoyote ya kupima wakiwa wote wawili?
Kuna faida kubwa sana ya kupima wakiwa wote wawili, kwa sababu wote wawili watajitambua wakipima wote. Kama wako salama ni kwamba wote wako salama na wanaweka mikakati, bwana tuko salama na tuendelee kuwa hivyo. Pengine wanaweza kapima mmoja akawa salama, mwingine akawa ameathirika. Kwa hiyo wakiwa mmoja ameathirika, tunawashauri
Wanaweza kuishi pamoja mmoja akiwa ameathirika?
wanaweza kuishi pamoja kabisa.
Kivipi?
Watapewa ushauri na kinga pia watapata,
Lakini mmoja atakuwa salama.
atakuwa salama.
Yupi zaidi yuko kwenye nafasi nzuri ya kuwa salama kati ya mwanamke na mwanaume?
Aliyokuwa kwenye nafasi nzuri ni sasa katika hao nani aliyoathirika?
Kwa mfano ameathirika mwanaume au mwanamke, yupi anaweza kawa yuko salama, yani sio rahisi kupata maambukizi? Maumbile yapi ambayo sio rahisi kupata maambukizi?
Maumbile aliyokuwa sio rahisi ni mwanaume. Yes.
Sasa inakuwaje mwanamke na mwanaume akiwa ameathirika afu mwanamke hajaathirika?
Uwezekano upo, huwezi jua mwanaume amepata kwa njia ipi. Sasa hivi michepuko mingi, baba amechepuka, ameenda kupata kule, unaona, akamwingilia mkewe. Lakini mara nyingi sana anaweza akapata zaidi akiwa na mwanamke labda na michubuko, unaweza ukapata kirahisi sana. Na mara nyingi utakuta baba akiwa na mchepuko, kumwingilia ingilia mke wake mara kwa mara inakuwa ni shida. Maana tayari ashaona penzi la nje, basi mama tena inakuwa shida. Anaweza akakutana pengine mara moja kwa mwezi, ile pia inasaidia.
Na wanaweza kuishi bila kutumia kinga, kushiriki tendo la ndoa bila kutumia kinga?
Kwa kweli inabidi watumie kinga, kondomu, kama mmoja ameathirika, kwa ajili ya kumsaidia yule ambaye hajaathirika.
Unaambia nini vijana ambao wana uoga wa kuja kujua afya zao?
Kwa kweli nawashauri kila mtu awe na mwamko wa kuja kupima. Akija kupima ye mwenyewe atafurahi, kwa sababu atajitambua yuko wapi.
Na especially akikutwa yuko vizuri, naona anafurahi. Naona vijana wanaokuja hapa akikuta yuko safi anafurahi sana, na anasema naenda kumwambia mwenzangu aje, hata kama sio mke wake, hata kama ni mpenzi. Kwa hiyo kupima na kujitambua uko vipi ni muhimu sana. Kwanza unapata faraja. Sawa.
Kwa takwimu ambazo, kwa jinsi ambavyo unaona umepokea wateja, umepokea watu wa kuja kuchukua huduma, unaona tuko wapi kwenye tatizo hili?
Kwa kweli mpaka sasa hivi tuna mwelekeo mzuri sana.
Sasa hivi elimu watu wanaipata vizuri.
Wanaipata vizuri na wanaelewa jinsi gani waweze kujikinga na hili janga. Yes.
Harakati za Bongo.